Bwana anapozunguka, Mungu anasema nipite wapi nikutamkie, nipite wapi nikubariki, nipite wapi nipeleke uzima. Ni leo Bwana anapitisha heshima juu yako, anapitisha kibali juu yako. Roho za machelewesho ziachie neema yako, ziachie lango lako, ziachie mikakati. Ewe machelewesho, tunakudhoofisha kwa jina la
Achia kwa jina la
Kuna mtu alikuwa anafuga kuku nzuri tu na anafuga kuku mpaka anaona raha. Alikuwa na duka nzuri tu, alikuwa na biashara ya nguo nzuri kabisa. Kuna mwingine alikuwa saluni na hiyo saluni alijai, yaani hata hajui iliendaje, hajui hata kilichofanyika. Leo yuko nyumbani anaomba msaada kwa ndugu zake, anakaa tu, anapiga simu tu, anahangaika tu. Ah, ninakuja. Kuna mikono inakupa mtaji hapa, kuna mikono inakupa malengo hapa, kuna mikono inaamuru kanisa hili, matajiri wapake magari pale, matajiri waweke neema pale, matajiri wasimame kama mashujaa. Tunadhoofisha wale watapishaji kwa jina la
Kwa jina la Yesu.
Miaka ile kama sijakosea ni miaka ya 2016, 17, 2018. Kuna mtu alikuwa anafanya maisha mazuri, ana trend, ana hela za kutosha, ana maisha mazuri. Leo hatuna chochote kwenye maisha yake, anakaa kama vile anabahatisha. Siku hizi anasubiri afe kama wengine wanaokufa. Nimeambiwa nije nikutoe usimame kama mwanzo, ile miaka iliyokuheshimisha inarudi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rikamayata rapasayati rikantarabasokoriamati. Huduma inaenda kutokea, watu wanakuwa na mitaji kuanzia milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5. Itapita kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Utasimama na utatenda na utahudumu. Anayetamani kwenda China anze mipango, anayetamani kwenda Kariakoo anze mipango, anayetamani kwenda mbali anze mipango, anze mipango, anze mipango, anze mipango katika jina la Yesu. Dada, unajua kwenye mji wenu, hebu sasa kuhusu dada mwenye miwani, gusa wewe mwenye miwani huyu. Unajua kwenye nyumba yenu, unajua hiyo nikitokea miaka 2015, 16, 17, 18 mpaka ukawa kama ulivyo. Hiyo miaka nuru yako inaangaza, ni mdada amesimama imara, na kuna tumaini liko nyuma yake, na kuna miradi iko nyuma. Leo Mungu isikie kitu naongea, unatamani kutumika mbele za Bwana kwa uaminifu, lakini umesongwa, kuna vitu vimesongeshwa mbele yako. Ninakupa matokeo ya ile miaka. Tasikia nguvu zitakavyokunyanyua, zitapanda juu kama taifa inavyonyanyua shamba, inavyobeba shamba. Ah, naona kitu kikubwa, unarudishwa kwenye ile channel, unarudi kwenye channel ya fedha, ukakopesha kuanzia leo. Ninaielekeza, naielekeza, ninaruhusu leo Bwana harusi kila ulichonyang'anywa, kila kilichochukuliwa, kila kilichopigwa, kila kilichoyeyushwa, hiyo miaka ninaipeleka. Hiyo miaka Mungu ananiambia ndio ulikuwa tajiri, ndio ulikuwa ni mtu wa Mbauda. Yaani hapa Mbauda wa mama walikuonea wivu, wa mama walikuwa wanakuona kama mbarikiwa, walikuwa wanakuona kama mtu mkuu. Sijui ni nani aliyezuia, ni nani aliyepiga hiyo fedha, ni nani aliyekuchelewesha. Ah, namwona mpaka mke wa Mrema yule mdogo, namwona mpaka mke wa Mrema yule mdogo, sijui unamjua, sijui sielewi.
Namjua mke wa Mrema mdogo.
Anaitwa Elisa Agnes. Piga makofi ya nguvu hapo. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu chake kinatendeka. Watu warudishwe hiyo nafasi ya kuketishwa na wakuu katika jina la Yesu. Hiyo nafasi inakuja, inakuja, inakuja. Una nguvu za moyo, una moyo mkuu, una moyo mkuu. Kuna ukurasa unafunguka, kuna ukurasa unafunguliwa. Watu wapige Bwana makofi ya nguvu. Kuna heshima inakuja leo kwa jina la Yesu.
Wonderful.
Your name, oh Lord. How wonderful is your name, oh Lord.
Kila mtu aseme
How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord.
Jina lako,
Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Bwana,
jina lako,
jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Bwana.
Mketi. Kuna mtu mmoja katikati yetu, yuko mmoja mwingine alikuwa anawasaidia ndugu zake, lakini uwezo huu umeondoka. Ndugu zako wanakuja mjini, kwa kuwa unanisikia, nasikia Mungu akisema namrudishia nafasi.
Yes.
Hata kama yuko peke yake kifamilia, yamkini mume wake yupo, yamkini mke wake yupo, yamkini watoto wapo, na ukuta unavunjika, ukuta unavunjika, ukuta unavunjika. Na muona mtoto wa ndugu yako utambeba sana, utamsaidia sana, na atakuja kuwabeba watoto wako. Kuna saa Mungu ananiambia kuna mtu huyo anayetakiwa awe nguzo katika familia, na baada ya kupigwa mpaka mama yako anatumaini, baba yako anatumaini, wadogo zako wanatumaini, wala kaka zako hawana tumaini. Huu mkono unaniuma huu. Nani huyo mtu anamwaga bega bega hapa hivi? Naongea na huyo mtu, ndio huyu bega, unasikia bega kabisa linaumiaga hapa kwenye joint hapa hivi, hilo bega. Hebu simama hivi, simama hivi, simama. Hilo bega unalosikia linakuuma, linakuuma, simama hivi na kurudishia hicho kitu katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako, ninakupa spana, nakupa spana. Huo mkono ndio uliopigwa, ambao ulikuwa na uwezo wa kumiliki, ulikuwa na uwezo wa kutawala, ulikuwa na uwezo wa kukamata mataifa. Ninakamata huo mkono, ninarudishia uwezo, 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 uwezo. Hapo nyuma yake, hapo nyuma yake, nampa power, nampa power. Ninakuelekezea jina jingine kwenye hiyo familia, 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 familia. Ninakupiga chapa watu wote wakuabudu, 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 wakuabudu. Hakuna aibu nyumbani kwako. Huyo mtoto anayesoma ninakupa hiyo neema. Huyo anayesoma ye. Nasikia Bwana anasema mzuie asianguke, huyu mzuie asianguke. Kuna kitu anatakiwa asimamishwe. Naona watoto fulani wanatakiwa wapate majibu kwake, unatakiwa uwezeshe. Ninakupa uwezo kwa jina la Yesu, ninakupa mamlaka kwa jina la Yesu. Uwezo ufalme ninaurudisha ndani yake, naurudisha ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani yake. Arabashayata, makofi kwa Yesu. Ongeza makofi, ongeza kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Mtu mmoja aseme na iwe. Na iwe. Na iwe.
Na iwe.
Uko kwenye level ya utukufu. Hakuna mali kama hujapewa ile mali aliyoniambia, nyumba na mali mtu hupewa na wazazi wake. Usitegemee utakuwa na mali kama baba yako alipigwa, kama mama yako alipigwa. Ila ukija kwa Yesu kuna mali za baba wa imani, ana uwezo wa kukujaza mali, ana uwezo wa kurudishia nafasi, kwa kuwa Bwana anasema nimekupenda, nimekutia mafuta ya shangwe kuwapita wenzako. Maanake Bwana ametia jina lake kubwa katikati yako. Huyu mtu anaumwa kiuno anisikie katika jina la Yesu. Hicho kiuno kinyamaze sahihi, nikiwa hapa kanisani kinyamaze, kinyamaze, nifanye kazi ya Bwana.
Yes.
Pepo mahaba na jini wangu anyamaze kimya, ili nifanye kazi ya Bwana. Msode dada huyo amevaa kijani, huyo amekaa na kitambaa hivi kichwani, huyo Mguse huyo, hiyo, we pink, mguse wewe tena. Nyanyue, wewe nyanyue juu, nyanyue juu hivi. Nyanyue kabisa hivi juu. Mungu ameshakuona dada, usilie tena. Kuna heshima yako inaletwa ya kimataifa. Na jina hili halitafutwa kwako. Ninajua umepita magumu mengi, lakini katika magumu nimeambiwa nikuguse hivi, kuna jina jipya linakuja katikati yako. Heshima hii naipeleka kwenye mikono yako. Dada, nimeambiwa nifute umaskini ambao umeutesikia, ufukara toka katika maisha yake. Huo mkono wa kulia tunaupa nafasi ya fedha, tunampa nafasi ya fedha. Kuanzia sasa maisha yako yataheshimiwa kila mahali unapokaa. Ninakamata roho za maumivu, kila majeraha Hebu mlete dada, mlete, mlete kidogo.
Kwa jina la Yesu.
Mlete.